Vita kati ya Fayvanny pamoja na Paula bado ni mbichi sana, yaani ndio kwanza asubuhi, na mimi na wewe maybe hatufahamu hili tatizo. Kwenye hii jibu la Fayvanny kwenye Instagram account ya kwake limeonyesha wazi chuki ambazo yupo nazo kwa Paula, though Paula siku hizi bana ni kama ndio amekuwa mtu mzima tena, tofauti na anachokifanya mwenzie huyu Fayvanny. Kuna hili jibu, though ni jibu baya kidogo amelitoa Fayvanny, lakini anyways Hot Chamber tutapita nalo hapa hapa kwa faida yako pia uweze kuenjoy kile ambacho amekiandika Mrs. Rayvanny. Mwenyewe anasema pale kwake Fayvanny ndio amefika. Ni kwa kifupi ni bro hachomoi, si ndio? Baadhi ya watu wanasema mbona hakuoi sasa, hata kama ndio hachomoi, ina maana mtaendelea kuishi, mtaendelea kudhini hivyo hivyo milele. I don't know, I don't know. Twende sawa tu, mimi ni kupeleke tu moja kwa moja kwenye his conversation kati ya Fayvanny pamoja na shabiki yake, ambapo wengi wanasema haikuwa na haja ya Fei kujibu hiki ambacho amekiandika huyu shabiki, ni chuki tu za wazi. Mfano huyu hapa ni Mtumbua anasema ila Kafeima hakaachi ukorofi, kana mwanzaga Paula kenyewe. Hivi kulikuwa kuna ulazima gani wa kujibu hii comment ya shabiki yake? Ni kama amefanya indirect fulani hivi ya kumtukana Paula bila hata Paula kumtukana yeye mwenyewe. Asimbwalo anasema na hao mashabiki wa Paula wamejaa huko kwa Fayvanny, kila anachoposti wanamlinganisha na Paula. Sasa I don't know kama nilivyokujuza pia kama kulikuwa kuna sababu ya kuwajibu hawa mashabiki, yani eti kwa sababu mtu kamzungumzia Paula kwenye peji ya Fayvanny basi Fei amtukane moja kwa moja Paula. Nimeenda moja kwa moja kwenye peji ya huyu bidada anaitwa Baby Mary ambaye amemtumia hii comment Paula kwenye Instagram account ya kwake. Just imagine na kujuza, hii ni comment ya shabiki ambayo kikawaida nimekuwa natoa mfano katika celebrity ambao wangekuwa na tabia ya kujibu hizi comment za mashabiki zao zingeleta matatizo muda mrefu, basi ni pamoja na Diamond Platnumz, kwa sababu moja kati ya mtu maarufu ambaye anatukanwa na kusemwa vibaya sana, lakini jamaa amekuwa cool sana. So ningetamani kuona artist wengi mnaiga kutoka kwa Diamond Platnumz. Baby Mary baada ya kuandika, baada ya kwenye hii picha ambayo ameiposti Fayma akiwa amevalia gauni jekundu lenye muonekano mzuri of course, na juzi kuna picha pia ambayo aliishare Paula akiwa na gauni jekundu vile vile. Kumekuwa kama kuna kuigana fulani ama kukomoana fulani hivi, and I don't know that I told you, cause hao watu wote sasa hivi kila mtu ana mahusiano yake. Fei yuko na Ray, lakini Paula yuko na Mario, but ni kama kuna namna bado hawajakubali kuacha ule utoto wao. Aliandika Baby Mary, alicomment na kumwambia Fayvanny, hujamzidi dada Paula wewe. So Fayvanny akaja kujibu hapa chini na kusema na kumtagi pale Baby Mary na akasema tatizo umefanana naye sana ndio maana siwezi kumzidi. Alafu kumbe mnaniogopa hivi, nilikuwa sijui aise. Kwa maana anamaanisha kumbe Paula anamuogopa na yeye alikuwa hajui. Sasa aliandika hii comment alikuwa si Paula, ni shabiki wa Paula na alimwambia hivyo, lakini Fei akaja kumjibu na kumwambia tatizo umefanana naye sana ndio maana siwezi kumzidi. Alafu kumbe mnaniogopa hivi, nilikuwa sijui aise. Hii ni rahisi tu kuelewa ni yupi ambaye amefanya utoto hapa, si ndio? Baada ya Fei kujibu hiki ambacho amekijibu. I don't know kama alikuwa na sababu ya kujibu, ndio maana jumbe nyingi hapa chini ni kama zina mjia juu hivi. Baadhi ya mashabiki wanasema we ni mchokozi Fayvanny, na kwa bahati iliyo nzuri Paula hajajibu hiki ambacho amekijibu Fayvanny. Nimedumbukia kwenye peji ya huyu Baby Mary kwa kumtazama vile alivyo. Ndio maana Fayvanny anasema kwa sababu eti wewe unafanana na huyo Paula ndio maana siwezi kumzidi kwa sababu mnafanana. Da, huyu bidada nimemtazama vile anasema anafanana na Paula. Lo, hatari sana na nusu. Sema hivyo tu. Nadhani kuna sababu ya hawa watu bana kumaliza tofauti zao. I don't know kama Rayvanny na Mario wana tatizo lolote, but hawa kina dada bana bado kuna roho zinawauma. Kama sio Fayma inamuuma Paula kutembea na Ray, basi sijui, lakini anyways ni hayo tu. Mimi nimekusogezea kile kinachoendelea kupitia kwenye mitandao yetu huko. Huyo ni Fei na hivi ndivyo alivyoamua siku yake iweze kumalizika. Hii hapa ni Hot Chamber. Mie sasa naitwa Samba Badugu. Mimi na say out bidii hapa, then we'll be back soon. Tuendelee pia kuzungumza pamoja. Aziz Athei.